Bana, huyu ambaye unamuona sasa hivi ni Amber Ruty ndani ya Shela akiwa na boyfriend wake au mume wa so boyfriend tena ni mume sasa, na leo yuko ndani ya Shela na mume wake akiwa ndani ya koti au jumba kubwa sana. Hili ndo tukio ambalo wametutia siku ya leo, na kama unakumbuka kwenye Instagram account yao walipost kuwa kuna neno pale waliandika ndoa imetia doa. Utapata kujua nini maana hiki ambacho alikisema. Yes, Amber Ruty mabusu, mabusu kama yote. Naona tabasamu la Amber Ruty. Design kama Amber Ruty amebadilika, sio yule ambaye tumekuwa tukimtegemea labda. Mabusu mubashara. Mabusu kama yote. Naona Amber Ruty akiwa ana smile kubwa sana. Sijajua Amber Ruty anafurahia nini kwa mpenzi wake. Yes. Amber Ruty, penzi moto moto, penzi mubashara. Ni kitu kipya. Kama nakumbuka watu hao walisha kuachana na baadaye stories zikawa nyingi sana zikiwahusisha, na mara hii tunaona wakiwa kwa pamoja wakarudiana au wamerudiana, penzi limerudi kwa kasi sana, mabusu kama yote. Yes. Mahagi kama yote. Unaweza kujiuliza hizi dramas kwa nini zinatokea sasa hivi. Yes. Amber Ruty na boyfriend wake, mume wake ndani ya Shela. Unaweza kujiuliza hii ndoa itafungwa lini? Au ndoa inaenda kufungwa lini? Mbona imekuwa ghafla hivi? Tabasamu kama lote. Huyo ni Amber Ruty, mabusu. Naona mzee baba na mbusu, mzee Amber Ruty ndani ya Shela. Okay. Kama unavyomuona anatoka kwa madoido, kwa mbwembwe. Yes, pole pole. Bibi harusi. Bwana, nimejaribu kujiuliza hii swali ya bwana harusi itakuwa imenunuliwa kiasi gani? Bado sijapata jibu. Na tukizungumzia koti la babu harusi ni koti la jeje, sijajua nalo pia limenunuliwa kiasi gani, tutapata kujua hapo baadaye, au sio? Swali, vipi kuhusu kiatu? Hiki kiatu sitaki kujua thamani yake. Nadhani atatujibu mwenyewe thamani ya kile kiatu, thamani ya koti na suruali ya jeje, koti la jeje. Wambea tushindi jambo, au sio?
Leo imekuwa siku muhimu sana kwenye maisha yetu sisi ndugu zenu, kwa sababu leo imekuwa siku ya kujaribu kudhihirisha mapenzi yetu jinsi gani yapo imara. Pia tunafahamu wote siku za kati hapa, siku za nyuma zilizopita tulipata mtihani kidogo, tukapata tetemeko la penzi letu, lakini Mwenyezi Mungu huwa anaboresha kila kitu ambacho kilichokuwa chema, kila kitu chenye nia nzuri huwa anaweka nguvu kubwa sana. Hivyo basi yote yaliyotokea still tukabaki kuwa pamoja na mapenzi yetu yameendelea, kwa sababu sisi ni wanandoa na tuna mapenzi ya dhati pia. Hivyo basi leo hii tumejaribu kuitumia hii siku kama siku fulani special sana kwa ajili ya kuupdate mapenzi yetu, yani mapenzi yetu kuya renew, kuyafanya yawe mapya kwa namna nyingine, kwa sababu licha ya changamoto nyingi tulizopitia, ila bado tunapendana sana na bado tunahitajiana kwa kiasi kikubwa sana. Mimi namhitaji mwenza wangu na mwenza wangu ananihitaji mimi kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi nimeitumia siku hii kama siku ambayo nahitaji kufanya surprise kubwa kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo baby, uko tayari kwa ajili ya surprise yangu?
Niko tayari.
Namba funga macho. Subiri sana. Naitumia pete hii iwe Kama kitu kipya kwenye mahusiano yetu, itambulishe upya pia uhusiano wetu na itengeneze uimara fulani ambao hatutoweza kupata changamoto tena kama ambayo ilitokea mwanzo, kwa sababu binafsi niliteseka sana na kitu kilichotokea mara kwanza, kwa sababu still ninakupenda sana mke wangu na sitamani hata dakika moja niwe mbali na wewe.
Asante mpenzi wangu, na mimi pia nashukuru kusikia hivyo na kunifanyia surprise kama hii. Naweza nikasema naona kama new love, yani new upendo. Nakupenda sana mume wangu.
Jamani, makofi kidogo bwana. Mnaona wivu jamani.
Nakupenda.
Asante. Asante. Asante mume wangu. Jamani, leo najiona niko kama mtu mwingine kabisa, najiona niko new amba kwa sababu nimefanya surprise kubwa sana kwa mume wangu. Si unajua tena vinakuwa kama vitu vina update kwa jinsi surprise niliyofanyiwa. Sikutegemea kama leo ningevisha tena pete kuonekana new mke. I love so much my husband.
I love you too.
Nikipenda kutoa shukrani kwa ndugu zangu waandishi wote mliokuja kutusapoti sisi hapa. Mimi niweze kusema nawapenda sana, nafurahi sana sapoti zenu. Pia napenda kuongea kwamba katika maisha mtu mzuri, binadamu ambaye anakupendea mema, anakutakia mema, anapenda kukusapoti kwa kila jambo lako. Mimi niweze kusema asanteni sana waandishi, kwa sababu mpaka mmejitolea kuja hapa kwetu, kuja kuona nini kinachojiri. Ina maana ni sapoti kubwa, mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu, hamjajali nini wala cha nini. Asanteni.
Ah, kwa unafuata ukata keki.
Mimi nadhani
Basi. Stiki ziko wapi?
Manjaa wewe. Siwezi kutoa wewe kale.
Nani akate kwanza.
Kwa sababu mimi naona unapoelekea utakata utaanza kula. Tena ndugu yangu.
mimi na wewe ndio direct.
Ah, nyie ndo mnakata, mimi nawagawanyishia tu.
Nakata kwa pamoja au sio?
Yeah, itapendeza.
Kata zao.
Wao ndo wanakata.
Wote kwa pamoja.
Natumia shot.
Shika mwanamke mbele, mkono wako wa mbele.
Ambao natumia shot.
Tosha.
Kanaonekana. Naona spika hiyo tulizo. Akutia mbali. Wewe ni mtu live. Asanteni ndugu zangu wale wa live. Kwa sababu Kizuri hiyo. Watu shaachaga kushana stiki jamani. Mtatoboana ulimi bure. Si siri. Hii tunaita revenge kwa kizungu. Ah, wanangu mna upload
Yeah. Naweza kusema namwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atusimamie katika ndoa yetu, maisha yetu yote. Mimi na mume wangu tuzidi kupendana kila siku. Kama inavyonoga hii keki, naomba na maisha yetu yanoge hivyo hivyo. Napenda kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa hiyo.
Wewe utamu wewe. Utamu mwingi.
Sasa utoaji.
Tuko nje.
Daktari na nusu.
Mke tuna kamera. Nataka ukweli unajua.
Ndugu waje hapa ndio.
Mimi nitamlisha huyu dada. Huyu dada nitamlisha mimi, shaeka oda. Nini? Mbona mimi na dada?
Hii mkata keki.
Anataka mlipie. Natamani kwa wewe.
Naishwaje hizi?
Natamani kweli ushuke. Oh, anaweza kwenda kwa mara.
Karibisheni.
Tena.
Karibuni jamani, mlishe. Karibuni jamani, keki ndugu, marafiki.
Unataka picha?
Nachukua keki.
Mchukueni jamani naye. Mna trend tumeona. Trend vipi ndugu yake?
Ndugu wa Dazo huyo.
Amber na chochote cha kuzungumza.
Yeah, mimi naweza kusema tu kwamba yeah, kama mume wangu alivyozungumza, yeah, yani kaongea big thing, yani kitu kikubwa sana ambacho haya mambo yanakuwa yanatokea kwa sisi wote wa social media, ionekane hata watu wanatumia mitandaoni tu, wanafungua akaunti za udaku na social media, yani kwamba tunapenda kusapoti vitu ambavyo tunavyoona vinakuwa sio vizuri kwa binadamu, ambavyo aidha vya kumuumiza, aidha vya kumpa furaha, lakini vya kipumbavu. Lakini kuna vitu vya nani vya muhimu sana, ni wachache sana wanaosapoti. Mimi naomba ndugu zangu, nashukuru kwa niaba yenu mliokuja hapa, mmesapoti. Najua sio kwamba wengine hawajaja labda hawataki kutusapoti, hapana. Kutokana kuna wengine labda walitamani kuja, wameshindwa kuja kutokana na matatizo yao binafsi. Huenda kuna vitu vinavyowasumbua wameshindwa kuja. Lakini mimi naomba kwa wote, waandishi wa habari wote, ndugu zangu wote, hata kama sio waandishi wa habari, yoyote anasikia kwamba jamani, nchi yetu ni amani sana. Pia tukiendelea kusapotiana kwa vitu vizuri, kwa kazi nini, nadhani tutafika mbali sana. Kama inavyorejea ile kwamba mchicha unaanza kama mbuyu. Kwa hiyo Mpaka mtu kufikia mbali inahitajika ni support. Kidole kimoja hakivunji chawa, ushirikiano mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu zangu, naendelea kuambia kwamba na kuwaomba ombi kwamba mzidi kutusupport ndugu zenu kama mnavyotusupport kila siku, na muendelee kutusupport hivi hivi. Tumeachia kazi yetu ambayo inaitwa ni Kiswaswadu. Utapata kwenye channel yetu ya YouTube au ukifika Instagram ukiandika Amber_Ruti1 utakuta linki kwenye bio yangu. Mtaiona, mtaenjoy pia. Naomba support zenu. Kama mnavyonisupport kwa mambo mengine, labda ikitokea labda Amber sijui imemkuta msala gani, mnanisupport. Nadhani mnanipost sio Amber sio kafanyaje au labda imetokea nini. Naomba nyinyi waandishi wa habari, ndugu zangu na kazi zangu nione support yenu. Sawa ndugu zangu, nadhani mtakuwa mmenisikia sana. Sina mengi zaidi, nawapenda sana. Love so much for all.
Bana, this is Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nick Tozi. Kama ambavyo unaona majirani zangu hapa ambao wamesimama, unaweza ukajiuliza haya mashela vipi? Masuti vipi? Nakumbuka wakati nakuja hapa kuna kanyimbo kalinijia mara baada ya kumuona Davin akiwa amevaa koti lake na buti lake, basi kuna kanyimbo kakanijia JJ yo badi JJ. Unaweza ukaliona buti la shemeji yetu. Bana, mambo vipi Amber Ruty?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Tunaona ni mara ya pili sasa unavaa shela. Nakumbuka ni mara ya kwanza kabisa uliolewa na hii ni mara ya pili. Kwa nini imekuwa mara ya pili?
Ya, hii ni siku yangu rasmi yani ya kufurahia kwa sababu ni siku ambayo na update mahusiano yetu mimi na mume wangu. Yaani najiona niko mpya, ndio maana nimeamua kuchagua vazi la shela. Yaani najiona kama ndio leo nimeolewa. Kiukweli nimefurahishwa sana na hii. Nafurahi kumuona mume wangu yuko wapi na mimi ananipenda na mimi pia nampenda sana mume wangu. Kama hivi surprise nyingi nimefanyiwa na pete kuveshwa, yani najikuta mimi kama ndio chumba umeingia bado kuolewa.
Sasa nimeona shemeji amekuvalisha pete mpya. Nataka najiuliza, ile pete ya zamani uliitupa au ni vipi?
Ya, ile pete ya zamani iko. Tumeweka ndani kwa sababu siku ya leo ya ku update penzi letu, new penzi. Yaani penzi limezidi kuwa upya. Kwa hiyo lazima nibadilishiwe pete, si unajua tena. Yeah.
Okay, shemeji, wazo la ku-update penzi lilikuwa ni la nani?
Ni wazo ambalo tulilipata kwa pamoja kiukweli. Tulikuwa tu home kwenye mijadala mbalimbali, tukapata wazo tu kwamba unajua toka tumerudiana hatujawahi kufanya kitu ambacho kimefurahisha mioyo yetu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tukaona tu tufanye jambo fulani ambalo litafanya mapenzi yetu yaanze upya, kwa sababu jambo kama hili, kumvesha pete mke wangu kwa mara nyingine, hiyo imedhihirisha kwa kiasi gani tunaanza upya penzi letu, licha ya matatizo ambayo yalitokea kipindi cha kati, migongano na nini na nini. Kwa hiyo tunasahau hivyo vitu vyote leo hii na tumeanza upya mapenzi yetu. Kama uchumba ambavyo ulianza mara kwanza ndivyo ambavyo tunaanza tena upya. Mimi ni mpya kwake na yeye ni mpya kwangu hivi.
Okay, nilitegemea kwenye kuupdate penzi wazazi watakuwepo na hapa hatujaona kabisa. Vipi?
Wazazi yawezekana hawakushiriki kwenye kuonekana, lakini wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kwa mawazo yao na kuhudhuria tukio. Kwa hiyo wazazi wetu wapo pamoja na sisi na tumeshirikiana nao kwenye matukio yetu yote ambayo toka siku ya kwanza tunaoana mpaka leo. Japokuwa unajua watu wazima wanakuwa wamepitia mambo mengi sana. Yawezekana mimi mama yangu asijisikie vizuri sana kuonekana hata na Watanzania 100 tuko pamoja au Watanzania 1000 tu. Kwa hiyo kila mzazi ana namna ya maisha ambayo amejichagulia. Hivyo yawezekana mzazi wangu akashindwa kuja hapa, lakini amenisupport kwa kiasi kikubwa sana kwenye hili jambo ninalolifanya. Lakini yeye pia hawezi akaniacha bure, anaweza akatanguliza ndugu zangu, watu wengine, familia na nini na nini. Kwa hiyo familia ipo pamoja na sisi na wazazi pia wako pamoja na sisi kwa kiasi kikubwa.
Okay, nirudi kwako Amber Ruty. Amber Ruty, ni kitu gani au ni kosa gani kubwa umejifunza kwa sababu sasa hivi mna update, unadhani hautakuja kulifanya mbeleni kwa sababu leo mmeupdate penzi lenu? Nataka kujua ni kosa gani ambalo mlilipitia huko, unaelewa? Nataka uniambie ni kosa gani hilo?
Ya, mimi nimejifunza kwamba kuwa na ghadhabu. Mimi ni mwanamke ambaye nina hasira sana. Kwamba kinachotokea kitu huwa nafanya maamuzi papo kwa papo. Nimejifunza. Saizi namshukuru Mungu naweza kujicontrol kwa hiyo.
Hivi unatamani mtoto wako aje kuwa na tabia kama zako?
Sitamani hata kidogo.
Tabia zako kwamba ni
Tabia zangu ni zangu, natamani tabia zangu zibaki kuwa zangu, lakini sitamani mwanangu aje afuate tabia kama zangu.
Okay, shughuli hii ya leo imegharimu kiasi gani?
Yeah, hii shughuli yote amegharamia mume wangu na kampuni yetu, yani tuseme ofisi yetu ambayo Great Makeover, naye imesimamia hii vizuri kiuwaredi kwamba tuweze kufanya mambo kimpangilio kama huu, kwamba tunavaaje, tunafanyaje. Na kuhusu masuala ya fedha kidogo, mume wangu ndiye anajua yeye kiasi gani alitoa. Yeah.
Eti bwana shemeji, shughuli imegharimu kiasi gani?
Kitu pekee ambacho naweza nikakifahamu kwenye hili jambo ambalo limefanyika ni baadhi tu ya gharama. Sijui gharama zote kiujumla wake tukio hili mpaka linaisha imegharimu shilingi ngapi, lakini ninachofahamu gharama ambazo mimi nimehusika na kuzishuhudia kabisa au kuhusika kwa kutoa ni kama
Okay, nataka kuzungumzia mavazi ya shemeji. Ukiwa kama mke na huyu ni mume wako, mavazi yote wewe ndio umemwandalia?
Yeah, naweza nikasema kuna kiasi kikubwa sana yeye ndiye kajiandaa, kwa sababu mume wangu anapendaga sana kutoka kwa design ya pekee yake, hataki awe same na mtu mwingine. Kwa hiyo yeye ni Mnyamwezi, kwa anapenda sana kufanya kitu tofauti, hataki afanye kitu, yani kuvaa vazi ambayo mtu fulani ameshavaa sana. Kwa hiyo kajamulia kuvaa kuchenchi kama hivi, kuvaa ni suti mwenyewe, ili suti la kiswaswadu. Si unajua tena na suruali yake na viatu vyake, wengi mtaita jina lingine, lakini mimi naita hivi viatu ni kiswaswadu.
Okay, bwana hebu waonyeshe kwanza buti la kiswaswadu au buti la jeje. Nataka kujua ile buti la jeje limegharimu kiasi gani?
mimi nadhani kama ambavyo nimesema mara ya kwanza, kwa ujumla wa vyote, kwa gharama ambazo mimi nazifahamu binafsi mpaka sasa hivi hapa ninavyozungumza, kama 2,325,000 au 30 naweza nikasema. Lakini gharama nyingine tena tofauti tofauti mimi sizifahamu, kwa sababu tuko na timu yetu pia Great Makeover imehusika kwa kiasi kikubwa kufanikisha ile tukio. Kwa hiyo sija calculate kwa umoja wa vitu vyote ambavyo vimefanyika imegharimu shilingi ngapi, lakini nashukuru jambo linaenda kufanikiwa, linaisha hivyo.
Okay, kabla tujaenda, nataka nione viatu vya shemeji yetu Amber Ruty. Nataka nivione kwa sababu wakati nakuja hapa sijamuona kabisa Amber Ruty akiwa akionyesha viatu vyake, labda tukasema amevaa ndala. Bwana Amber Ruty hataki kuonyesha viatu vyake, hatujui kama amevaa ndala au ni vipi.
Hii
Issue ni person.
person ya person, sitaki kunifunua.
Issue ya viatu.
Si unajua huku sehemu kama hizi, si unajua mimi ni mpaka aina hii na huku inabidi mume wangu ndo akanifungua kwa siku ya leo.
Lakini viatu tu.
Ya, yani kuna vitu yani nimevaa sivyo ambavyo anahitaji kuona mume wangu tu, haifai kuona mtu.
Hata unyi.
Haifai. Si unajua mimi na mimi pia nina surprise yangu.
Kama mnavyojua mke wangu ni mwingi sana wa habari, kwa hiyo yawezekana akanifanyia surprise ya vikuku, maushanga na nini na nini. Kwa hiyo si busara sana kuvionyesha mbele ya jamii. Kitu kama ushanga ni kitu ambacho napaswa kukiona tu mimi mwenyewe kama mume, au vikuku na nini na nini. Kwa hiyo tukisema tushare tena hapo na jamii mambo hayo, itakuwa tumefanya jambo ambalo si la busara, tumewakosea heshima watu wakubwa ambao wametuzidi wanaoangalia hii interview.
Okay. Nataka kujua pete ambayo umemvalisha nayo kama hautojali imegharimu kiasi gani na ni pete gani ya Diamond au nini?
Yeah, of course pete ambayo nimemvalisha ni dhahabu. Kuhusiana na gharama, nisingependa nitaje kitu kimoja kwamba kiatu changu shilingi ngapi, shela shilingi ngapi, lakini nimesema kwa umoja wa vitu vyote, hesabu kamili wanajua timu yetu Great Makeover. Mimi nitadanganya tu nikisema tu kuwa kitu fulani kimehusika, yani sitoweza kucalculate kitu kimoja kimoja, hichi shilingi ngapi, hichi shilingi ngapi, ila mimi najua hesabu ambayo mimi binafsi naifahamu na timu kama timu wao wanafahamu kiasi gani kimetumika pia hivyo.
Nimepata nafasi ya kuona trailer au teaser ya nyimbo yenu mpya Kiswaswadu. Mule ndani nimemwona Baba Diamond Platnumz. Nataka kujua amehusika vipi mule ndani.
Baba Diamond ni mtu wetu wa karibu, ni mtu ambaye tunaheshimiana naye kama mzazi na mtu ambaye anasupport sana kazi zetu, mtu ambaye anatusupport kwa kiasi kikubwa, anapenda kila hatua nzuri yetu. Kwa hiyo tulivyopata idea ya video ya kwamba kutahitajika mzazi, kuna mtu aapie kama mzazi, hivyo tukaona tukasuggest wote kwa pamoja tumtumie Baba Diamond kwa sababu yeye atakuwa mwepesi wa kupokea taarifa yetu na kututekelezea kuliko mtu mwingine tena mpya kuanza kumuandaa, bwana 1 2 3 tujazoeana. Lakini Baba Diamond ni mtu ambaye anatupokea kama wanawe na anatusupport kama watoto wake. Kwa hiyo tumelifanikisha hili, tunamshukuru Mungu na tunamshukuru yeye pia kwa support yake kubwa aliyoionyesha kwenye kazi yetu.
Okay, Amber Ruty, una nini la kumalizia sasa la kuambia mashabiki wako ambao wanakucheki sasa hivi kupitia Carrymastory TV?
Ya, mimi naweza nikasema nawapenda sana mafansi wangu. Naomba support yenu kama hivi nimeachia kazi yangu mpya, director wangu katisha, Director yangu Vanisha katisha sana. Nimefurahia sana hii kazi kwa sababu amefanya kitu cha tofauti. Tunafanya naye kazi lakini hii kajitahidi sana, yani kazidi kuonyesha ubunifu katika hii kazi. Na pia bila kusahau nani studio hiyo ambayo inaitwa DS Record kwamba imejitahidi sana. Nani producer Danza kaua kinoma noma, yani kanichezesha kisi,
Kakuchezesha kiswaswadu.
yani kanichezesha sana.
Style ya kiswaswadu inachezaje?
Ya kiswaswadu labda kwa muziki, kiswaswadu ni hivi tunaselebuka kiswaswadu, kinawaka mbele na nyuma kiswaswadu na kiswaswadu nyuma kizibo kiswaswadu wagaja wagaja, mambo haya kiswaswadu.
Kinawashwa mbele na nyuma. Masela na kimendea. Nyuma kizibo akina.
Jamani, tunaomba support yenu.
Something like that.
Kiswaswadu bonge la kazi,
Kiswaswadu kina kizibo mbele na nyuma.
yani kinawashwa mbele na nyuma kiswaswadu changu, yani kinawashwa mbele na nyuma bila chenga bila nini, hakina chenga chenga yoyote. Antena imetulia vizuri kiswaswadu changu, kwa hiyo kinawashwa mbele na nyuma.
Kiswaswadu.
Kinoma noma ya kiswaswadu hiyo. Mkitaka kuona kiswaswadu kinawashwa mbele na nyuma, ingia kwenye channel yangu ya YouTube mtakiona kiswaswadu changu kinawaka mbele na nyuma, kinawashwa mbele na nyuma. Yaani hakina chenga hicho. Masela wanakimendea. Na mimi sitaki chezewe kiswaswadu changu.
Eh bwana, Amber Ruty hataki kiswaswadu chake kichezee na anakuambia kinawashwa mbele na nyuma. Kitu ambacho tutakufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uweze kuwa kwanza kupata ma updates yote ambayo yanatokea town. You are
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.